Mtazamaji wa Jicho la Uswazi, kwenye cheche ya Jicho la Uswazi leo tunakutana ni yeye Sex Diva, one of the beautiful chick in town kutoka kwa Kigogo Warioba. Ni kweli Lulu? Ni kweli?
Umesemaje?
TID anasema Lulu she's one of the beautiful chick in town.
Oh wow, thank you. Asante.
Lakini pia sasa mnasikia anasema lakini sio yeye, ngoja nisimjaze tu akajisifia.
No, she's not.
Uko poa lakini Diva.
Yes, niko poa.
Kuna EP Foursome, lakini kuna Bamba, ngoma imebamba. Yeah, kwenye EP tumeona ulifanya EP ngoma 4, lakini ngoma mbili zikiwa ni East Africa collab. Eddy Kenzo, Khaligraph Jones. Kitu gani ulikifikiria kwamba nifanye ngoma 4 lakini ngoma 4 ziwe na wasanii kutoka Afrika Mashariki?
Okay, kwanza kabisa wakati nafanya EP yangu nilikuwa nafikiria kukuza soko langu la muziki, nikimaanisha kwamba kupeleka mbali zaidi. Na siku zote hata mtoto huanza kusimama, yani huanza kutambaa, kukaa, sijui kusimama, ndo huanza kutembea. So nikaanza kufanya hata na collab za West Africa, lakini okay sawa, nafanya collab za West lakini bado East Africa inanihitaji zaidi, bado nahitaji kuwekeza zaidi nguvu yangu kwenye soko la East Africa. Ndo maana nikapata wazo la kufanya collab na msanii wa Uganda, Kenya na Tanzania, ili kuweza kuzifanyia promotion na kuweza kujikita zaidi, lakini pia kukuza soko langu. Yeah.
Mtazamo ni kwamba sasa tunaelekea kwenye Afrika kabisa baada ya East Africa.
Yeah, na tukitoka Afrika tunaenda mbele zaidi.
Tunaenda mbele zaidi.
Yeah.
2020 au pia tusubiri mwakani au plani zipoje?
Hatuwezi kujua kwa sababu 2020 kumeingiliwa na mambo ya corona virus, COVID-19, unajua tena. Alafu vitu vimekuwa vimestack vingi sana. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na plani nyingi sana za kufanya mwaka 2020, lakini nyingi zimekuwa stuck kwa sababu huwezi kufanya chochote saizi. Mkusanyiko wa watu ndo maambukizi yanavyozidi kuambukizana, na how sure you kwamba pale watu wote wako safe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimesimama kutokana na matatizo ambayo tuko nayo saizi ya janga zima la corona. Tunafahamu nchi nzima, sio nchi yetu tu, nchi ya Tanzania, Afrika nzima na dunia nzima kwa ujumla tumekumbwa na hili janga. Kwa hiyo cha msingi ni kwa sisi hapa saizi ni ku keep calm, kuendelea kusupport muziki wetu, lakini pia kuendelea kuombeana, kuomboleza na pia kuomba na kufuata tahadhari ambazo tumepewa na madaktari, vitu kama hivyo ya.
EP Foursome, baadaye tukasikia Bamba TID akiwa ameshirikisha Diva. Project yako na TID ilikuwaje? Yani mazingira first time, zile fujo fujo mitandaoni tunazoona ndo sababu ya kufanya hii ngoma au ilikuwaje?
No, mimi na TID ni watu tu ambao chemistry zetu zinaendana, ni washikaji, na licha tu ya kuwa ni washikaji, ni mtu ambaye namkubali na yeye ananikubali. Pia TID ni mtu ambaye ana roho nzuri sana, ana upendo, ana moyo, na alikuwa ananikubali sana. Kwa hiyo akaniambia kwamba Lulu, we can do this. Nikamwambia okay, we can do. Yeah. Tukafanya ngoma na tukarekodi, na alikuwa anaonyesha kwamba okay, I really want this, na alionyesha kwamba okay, we can do this. Oh, you know, TID is legend. Whatever it is, TID alikuwa yani, mimi nikimsikiliza TID I feel like goosebumps, yani goosebumps zinanitoka kwenye mwili wangu. I feel like hivyo nikisikiza nyota yako na ya kwangu, yani I feel like oh my god, this guy. Yes, he's such a person like that. Kwa hiyo TID ni mtu ambaye nilikuwa namkubali since then, namkubali as ni mwanamuziki, anaimba vizuri, anajua kucheza, anajua kuperform, anaelewa, and then ni msomi. Kwa hiyo hivyo, kwa tulivyokutana, alivyokuja kuniona, then akaniona, oh, you are such a classic chick, and hivyo anapenda kuniona, you are beautiful chick, whatever. Yani hivyo ana swaga fulani ambazo nikikwambia unitafutie mwenye swaga hizo Bongo Flava nzima huwezi kumpata. Yani TID anaza kwake. He's there, yani he's so special. That's why mimi na yeye tumelick, nothing else.
Just tumelink hivyo, yani ni washikaji, tunapendana, tunakubaliana, kila mtu anaendelea na mipango yake na mishe zake, lakini the end of the day tumefanya kazi na kazi inaenda vizuri, ngoma yake ni kali sana, na by the way nimefanya kazi, nimeona ni okay, ni ngoma nzuri. Let me participate kwamba katika hali yangu mimi kama mimi sasa nifanye vizuri, nifanye kazi nzuri ili ilete matunda kati yetu wote wawili. Yeah.
Diva na TID ni washikaji. Kuna nini kipo behind time ambayo tulikuwa tunasikia TID anamzungumzia tofauti Diva, time ambayo kwa DC nini Diva na mtoto akazungumza hivi, lakini wewe pia ulikuwa unakataa. Kuna kitu gani kilikuwepo behind?
Unajua siku zote kama vitu vimeshapita, you don't have to talk about. Yani haina maana, cause already we having a lot of good times mimi na yeye. Hata ukiniambia kwamba TID alishia kukunyamba, I don't know unasema hivyo, kukuchamba sijui, whatever it is, lakini the end of the day if tumeshakaa tukaongea tukawa ni washikaji, I don't think kama mimi na yeye tunaweza tuka nani chochote, umeelewa? Yani tukaanza kugombana tena. We are human beings, tunakosea, we are not perfect, na tunajifunza kupitia makosa yetu. So why mimi nianze kuongelea vitu ambavyo tayari vimeshapita, ambavyo tayari labda ilishakuwa ni funzo kati yangu mimi labda au yeye? So it's all past. Mimi nachukulia ni kawaida, imepita, but all in all he's the best person. Yeah.
Sawa. Nakumbuka ilikuwa ni Valentine Day, kupitia Instagram account yako siku ya Valentine uliposti picha ya kigogo, lakini pia siku hiyo hiyo, yeah, uliposti picha.
Mimi? Wewe? We?
Yeah.
Mimi?
Kweli kabisa. Lakini pia siku hiyo hiyo tulifanya InterView na TID. TID akatuambia amepata zawadi ya kiatu cha Valentine kutoka kwa Diva. Kwa nini siku ya Valentine uliamua kununua zawadi na kumpa TID?
Zawadi ya Valentine, hata wewe ungekuwa unataka ningekupa.
Valentine ni special. TID ana special upi ama ukaona ngoja nimnunulie zawadi?
What is special? Yeye ni special, why not?
Lakini special Valentine tunaojua Diva.
Unajua nini? Valentine hata leo ni Valentine.
Ile Valentine tunayojua.
Pendana hata leo. Lakini the Valentine Day of course kwa tunafanya ngoma, tumefanya ngoma, tumekuwa karibu sana. So hata kumpa zawadi ile ilikuwa ni haki yake. Kwa hiyo kweli nimpatia zawadi and he was so happy and it was hivyo.
Diva, Valentine haikuwa siku ya muziki bwana. Valentine ni siku ya mapenzi. Sasa kwa nini kwa sababu ya muziki umpe zawadi TID?
Maisha yangu yote naishi ndani ya muziki. Whatever it is, iwe ni wapi, iwe popote, kokote na nani yule, niko ndani ya muziki. Maisha yangu nimesacrifice juu ya muziki. Kwa hiyo ninapokaa na wewe ni mwandishi, lakini najua una mchango katika muziki wangu. Kwa nitaonyesha mapenzi kwa sababu wewe una mchango na kitu ambacho nakipenda, kwa sababu mimi muziki naupenda from my heart. Achana nikikwambia eti napenda alafu ikawa ni tofauti. Napenda mziki kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa nikiwa na mtu ambaye nikiongozana hata na rafiki ambaye ni anajua mziki, anapenda mziki au ana support yote kwenye mziki wangu, nitaonyesha mapenzi. Hasa siku imeshatengwa ni ya wapenda nao. Mpenda nao si lazima awe ni mpenzi wako. Wapenda nao anaweza hata akawa rafiki, mwenye nyumba wako, eh? Whatever. Yes.
Pia hata mwenye nyumba wako.
Hey. Kama mwenye nyumba akiwa sio yule mwenye nyumba fulani hivi ambaye mieyusho na anakuwa tu ni saini wako.
Nenda naye fresh.
Yeah, lakini sina maana hiyo ambayo unaweza ukafikiria.
Sawa, kwa hiyo zile stories za mitandaoni kwamba Lulu na TID wana mahusiano ya kimapenzi sizo.
No, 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 no. Mimi sina mahusiano na mtu yoyote. And I don't need that.
Yaani sio TID wala mtu yoyote.
Yoyote. Na sihitaji. Kuna muda nilikuwa nahitaji. Au nilifika muda nikawa nahitaji kweli niwe na mahusiano. But at the end of the day nahisi kwamba ni kitu ambacho hakijaumbwa kwa ajili yangu labda. Au hakiko kwa ajili yangu labda. Au sina bahati nacho. Kwa hiyo I can't force. Na siku zote hata wazungu wanakuambia usiforce mapenzi. Wale wazungu si wana akili kuliko sisi wale. Sasa wanatuambia don't force love.
Don't force someone to love you. No.
Kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Acha mtu akupende alafu umpende. Hiyo ni poa. Ila wewe umpende alafu yeye ndo aje akupende.
Si kwenye mahusiano ya kimapenzi Diva alishawahi kukutana na kitu gani cha maumivu ambacho kimemfanya aamue tu kwamba awe single mpaka leo?
Yani siwezi kuelezea. Lakini ilishanitokea tu kwamba mafumanizi hapa na pale. Yeah.
Ukisema Diva atuambie mtoto wa kiume ni nani yeye kwenye upande wa mahusiano, atatuambiaje? Tukimwambia Diva atuambie kwamba mwanaume ni mtu aina gani kwa upande wake kwenye upande wa mahusiano.
Mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu. Haimaanishi eti mimi nimeumizwa ndo kwamba mwanaume atakuwa mbadilika, atakuwa mbuzi, atakuwa ng'ombe au atakuwa mbwa. Hapana, mwanaume ni mwanaume. Shit happens. Na siwezi kuongelea chochote kuhusiana na mwanaume au kuhusiana na mtu yote ambaye ashaniumiza kwa sababu sijui kesho yangu. Kesho inawezekana nimesema leo wanaume mbuzi, mbwa, siwapendi, siwataki. Kesho nikawa in love, nikawa zigizaga, nikawa nimenyanga nyanga kabisa na najijua nikipenda na kuwa fala mmoja. Sasa haya, nitakuja kuangalia macho gani? Kwa mimi najua shit happens. Mwanaume namchukulia as ni mwanaume. Mwanaume ni baba. Yeye ndo anafanya mtu anakuwa na mtoto na mimi nikazaliwa mpaka nimekuwa hapa, kwa na mimi pia nitakutana na kiboko yangu atanipa mtoto, nitazaa hivyo. Kwa hiyo mwanaume ni mwanaume tu. That's all. Lakini pia na wao pia inabidi wajue kwamba tuna sasa hivi tunahitaji usawa. Mambo ya kuumizana no.
Hayapo tena. Sawa, this time kwenye Bongo Flava tunaona wasanii wengi wanajipa AKA ambazo ni za wanyama. Diva tunaambiwa ni twiga. Kwa nini twiga?
Twiga ni mnyama mpole sana. Ni mnyama mpole alafu ni mrembo. Umeshakuona twiga live?
Sijawahi kuona.
I wish. Kama hujawahi tembelea mbuga za wanyama, na kushauri hasa uende labda Mikumi, Ngorongoro, wanapatikana sana twiga. Twiga ni mnyama ambaye he's too friendly. Yaani ni rafiki sana, lakini ukimsumbua ndo anakuletea upumbavu. Na ana miguu marefu, anaweza akakupiga vitu kama hivyo. Lakini he's such a darling, ni mrembo ukimwangalia, na ndio maana hata katika nembo zetu kuna twiga. Twiga hapatikani tu. Nchi yetu tuko so lucky, na ndio maana tumeweza kumpata twiga. Na ndio maana kuna twiga. Hivi unajua kuna twiga mweupe? Yeah, Tanzania yupo.
Lulu Diva.
Yeah.
Kupitia Instagram account yako Diva uliposti video clip ambayo upo na Madam Wema Sepetu, lakini caption ndo kidogo ilinistua kwamba tupo tuna discuss future husband, ya mabano tapeli. Future husband wa madam wa kwako.
Si yule future husband wa madam yule alimpostigi. Yule alimpostigi future husband, au wewe hujaikuonaga ile post?
Sasa mlikuwa mnamdiscussije?
Nilikuwa nataka kujua what happened, what's going on. Aliandika future husband hajaolewa, what's going on?
Ah, yule tapeli ndo nimekumbuka sasa bana, yule tapeli. Ehe, baada ya kudiscuss na madam sasa akakwambiaje kuhusu yule
Akaniambia ni tapeli as nilivyoandika pale. Yeah.
ni tapeli hasa?
Kama alivyotoa pale story, aliandika jamaa alimdanganya atampa sijui milioni 20, sijui milioni ngapi, sijui ngapi, mwisho wa siku akamuibia, akafanya nini? Kama alikuwa sijui anatumia dawa, sijui nini. Yaani vitu vilikuwa ni vingi sana, lakini yule jamaa alikuwa ni tapeli according to nani? Kwa Wema. Yeah.
Kutokana na story ya huyo jamaa tapeli, this time madam yupo kwenye mahusiano na Danzak, ulimwambia kitu gani cha kumshauri kuhusu mahusiano?
Kiukweli mahusiano ya Wema na Danzak siyafahamu. So sina chochote cha kujibu kuhusiana na hilo.
Kuna mahusiano mengine ya Wema ambayo unayafahamu pengine sio Danzak?
Sifahamu mahusiano yoyote wala sifahamu vitu vyovyote personal vya Wema. Vitu vyake personal anabaki navyo yeye kama yeye, na mimi mwenyewe pia nina maisha yangu personal ambayo yeye mwenyewe hayafahamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiniuliza kwangu kidogo vinakuwa ni nashangaa. Hata Danzak umeniuliza, I was like, okay, is she dating with Danzak? I think chemistry zetu tuna bond, tunaendana, tunapendana, alafu wote tumekutana ni real. We are not fake. Alafu sisi hatupendi mtu kwa sababu, yani kila mmoja wetu ampendi mwenzake kwa sababu ya kitu. Na tumejuana before. Mimi nimeanza kujuana na Wema before sijakuwa maarufu. Umeelewa? Na ndio maana hata kipindi ambacho watu wanafahamu kwamba mimi Kakaangu ni Idris, walikuja kujua kipindi nimekuwa maarufu. Lakini Idris mimi ni kakaangu before sijawa maarufu, na nilikuwa naongea naye, nacheka naye, tunakutana before yeye ametoka Big Brother, mimi hamna, nobody knows me. Umeelewa? Lakini wamekuja kujua baada ya mimi kuwa nimeshajulikana, nimeshaanza kuimba, nimeanza hivyo. So hata Wema mimi najuana naye ni muda mrefu sana, tuna chat, tunaongea, tunakutana, tunapiga story muda mrefu sana. Kwa hiyo and ni mtu ambaye ni mtu wangu ambaye ni wa karibu, mshikaji wangu, ila ana upendo sana. Nimekutana na wasichana wengi sana, ila sijawahi kukutana na mtu ambaye ana upendo na moyo kama wa kwake. Ana moyo wa tofauti sana sana sana. Yeah.
Sana. Okay, Lulu, umekuwa ni mtu wa karibu pia na mara kwa mara tumeona pia ukiwa na ndugu yako, kaka yako pia Idris. Idris ni mmoja kati ya mtu ambaye kwenye mitandao ya kijamii watu wanaenjoy sana vitu vyake. Binafsi unapokaa na Idris, kuna kitu chochote siku moja alishawahi kukifanya na ukahisi mpaka leo unaenjoy sana ukikikumbuka?
Idris anafanya vitu vingi sana akiwaga na mimi. Kwa hiyo sio kimoja. Sometimes anaweza akachukua simu yangu hata akampigia simu mtu, mimi I don't know, yani hata kama akachukua labda tumebishana, huyu mtu sio hivyo, sio mtu. Akampigia simu akamweka loudspeaker, ongea hapo, si yani hivyo. Yani so sometimes it's so funny and ana play part yake as a brother na ana play part yake kama mtu wangu wa karibu. He is not taking advantage in anything. Yani hachukulii chochote kwamba akaona sasa huyu ni Lulu nifanye chochote. Na mimi katika maisha yangu ndo napenda hivyo. Tukutane tuongee as tunavyojuana miaka ya nyuma. Usiniaktie kwa sababu wetu tunajua kwamba this is Lulu. Hivyo, yani napenda ile kuwa free na mtu. Yeah.
Okay, Lulu, umekuwa kwenye mapambano ya kimuziki magumu sana, lakini still unasonga mbele na harakati zinaendelea. Wale ambao wanakusupport, mafansi, kipi ambacho unataka kuambia 2020, lakini pia matamanio yako ni nini haswa kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sasa?
Matamanio yangu mimi natamani sana kuwa kusogea kimziki, kufika mahali ambapo natamani kufika. Tanzania tuko watu si chini ya milioni 53. So ni si kazi rahisi kuweza kufanya kila mtu katika hiyo idadi ya watu waweze kukufahamu na kukutambua na wajue unachokifanya. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho mimi mwenyewe kinanifanya nifanye kazi kwa bidii nikiwa naamini. Lakini pia niweze kuvuka soko la hapa ambapo nafanya. Nikimaanisha strategies ambazo tunazotumia kupitia mziki wetu au tunazotumia kuuza mziki wetu, niweze kuzifikia au kuweza kuzipita zaidi. Na pia niweze kupata mafanikio, kuweza kupata kipato kupitia mziki, kwa sababu mziki wangu naufanya katika platform ya biashara.
Neno la mwisho kwa mashabiki na wale wote ambao wanasupport muziki wako.
Neno la mwisho wa mashabiki, nawaambia nawapenda sana. Kwenye Instagram natumia LuluDiva TZ, kwenye Twitter natumia LuluDiva TZ, and Instagram natumia LuluDiva TZ. Kwenye YouTube channel yangu natumia Lulu Diva. Usikose kunifollow au kusubscribe YouTube channel yangu, kwa sababu nitakuwa ni rahisi kwa wewe kupata information zangu zote au zozote katika nyimbo zangu. Na nyimbo zangu zote za EP ambazo ziko 4, sawa, Gugu Gaga, Kingaungau na Gugu, Kingaungau na Come Again zinapatikana kwenye all platforms. Unaweza kudownload kupitia Audiomack, iTunes, au unaweza kupata kupitia Mkito, Boomplay. Unaweza kuzidownload, na maanisha unaweza kuzipakua. Asante sana. My name is Lulu Diva, Diva Divano, the Sex Lady.